أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا تنظر إلى عيوب الناس وانظر إلى عيوب نفسك. Maneno haya ni ya Mtume, mwanadamu waliokamilika, kiumbe bora kuliko wote waliowahi kuumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La tanzur ila uyubi nnas, usitizame makosa na mapungufu ya watu. Wanzur ila uyubi nafsik, bali tizama, angalia, dili na mapungufu yako. Kwa maneno mengine, kila ambaye si wewe muangalie kuwa ni mkamilifu, na aliyebakia ambaye ni wewe jitizame kuwa umejawa na mapungufu na makosa. La tanzur ila uyubi nnas, jilee, jifunze. Unapoishi na watu watizame kwa mtizamo ya kwamba hawakosei. Wanzur ila uyubi nafsik, lakini jilee katika mtizamo kwamba wewe unaweza ukakosea. Katika mistari muhimu tunayoisoma katika ilmu al-akhlaq, lakini vile vile katika ilmu al-kalam, katika mambo ya kujilea, mambo ya kiakida, kwamba mwanadamu al-insanu ni bahithun anil kamal, ameumbwa sa'i zake, juhudi zake ni kutafuta ukamilifu. Kwa hivyo hakuna katika wanadamu anayeweza kukiri au kunyoosha kidole akasema mimi nimefikia ukamilifu, kwa sababu ni bahithun, yupo katika kutafuta ukamilifu. Maadamu yupo katika kutafuta ukamilifu, bado hajafikia ukamilifu, na kwa kuwa bado hajafikia ukamilifu, hawezi kukiri, hawezi kunyanyua kidole akasema mimi ni mkamilifu. La tanzur ila uyubi nnas wanzur ila uyubi nafsik. Mazungumzo haya yanaelekezwa kwa kila mmoja wetu na kwa kila anayemwamini Mwenyezi Mungu Subhana. Kwa hivyo mimi nijitizame kuwa ni mpungufu, ni mwanadamu nateleza, na wewe ujitizame kuwa ni mpungufu, ni mwanadamu na unateleza. Na hatimaye mtizamo huu utakapokuwepo katika kichwa na bongo la kila anayemwamini Mungu, itapelekea kuwepo na makamilifu katika maamiliano yetu nje.
Walillahi alhamd, pakawepo na kanuni au jambo au adabu ya kila mtu kutambua mapungufu yake. Kabla hujalala dakika 5-10, hakikisha unakaa kikao kitulivu, jalsa hadia, kikao kitulivu peke yako, mbali na mke na watoto, ni mke mbali na mume na watoto. Jalsatan hadia, kikao kitulivu. Watasaffah dhatak, kisha ikague nafsi yako. Nina uhakika utakapotoka katika kikao kile kitulivu, na kama ulikuwa una kalamu na karatasi, ukawa ni mwenye kuandika yale uliyoyakuta ndani, kwa sababu yanatoka katika mahkamatu dhamir, haikosei wala haisemi uongo, ukayaandika, utakuja kuungana sambamba na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali, la tanzur ila uyubi nnas wanzur ila uyubi nafsik. Achana na watu, wapuuze watu, usiwaangalie watu. Peponi utaingia mwenyewe, motoni utaingia mwenyewe. Qu anfusakum, zilindeni nafsi zenu. Qu anfusakum. Na siku ya Kiyama atakapokuwepo mama yako mzazi hapa na wewe hapa, mkakhiarishwa, mmoja aingie poponi, mmoja aingie motoni, na kuhakikishia utakuwa tayari uingie peponi na mama yako aingie motoni. Qu anfusakum, kila mmoja ajaribu kudili na nafsi yake. Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi takadu tamayyazu minal kullama ulqiya fiha fawjun sa'alatuhum khazanatuha alam ya'tikum nadhir. Hivi nyie mlikuwa mna akili kweli? Hivi mkuelezwa elezwa maana kuna moto, kuna adhabu, kuna nini? Tulielezwa bana. Hivi mlikuwa mpo timamu kiakili kweli? Hivi hamjazingatia hata kidogo? Takadu tamayyazu min alghaid, moto kwa hasira unakaribia kupasuka. So mchezo shekhe. Utamwambia mama, samahani, we nenda tu motoni, mimi nakwenda peponi. Qu anfusakum la tanzur ila uyubi nnas wanzur ila uyubi nafsik. Achana na mapungufu ya watu, fumba mdomo katika kuzungumzia mapungufu ya watu, makosa ya watu, zallat, kuteleza teleza kwa watu. Inna tibaa nnasi mutaqariba, siku zote tunasema kama yeye ni mwanadamu na aliteleza, upo uwezekano wa wewe kuteleza. Kwa nini? Unakusanywa na kanuni ya wanadamu. La tanzur ila uyubi nnas, mapungufu, makosa ya watu achana nayo, utaingia peponi mwenyewe, na kama ni kuingia motoni utaingia motoni mwenyewe. Wandhur ila uyubi nafsik, dili na mapungufu ya kwako wewe mwenyewe. La tanzur ila uyubi nnas wandhur ila uyubi nafsik. Kuna hisia katika baadhi ya watu ya kwamba kila anachokifanya ni sahihi.
Na huku ni kwenda kinyume na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa ali kwamba unahitajika wewe mtizamo wako uwe ni kwamba unayoyafanya yanaweza yakapatia na yanaweza yakakosea. Si kila unachokiamua ni sahihi, si kila unachokisema ni sahihi. Tabi'atun nadra, vile unavyojitizama kunaweza kukawa ni sababu ukayatizama maamuzi yako, matendo yako kuwa ni sahihi. Hisia hizi zipo katika baadhi ya watu, na inawezekana mara nyingi hisia hizi zinazalika, pengine ni cheo alichokuwa nacho, pengine ni pesa, mali alizokuwa nazo, pengine ni ilmu aliyokuwa nayo. Imeshathibiti mara nyingi kwamba upo uwezekano wa mtu kutajarrad, kuwa mbali na elimu yake na maarifa yake. Yani mtu ana ilmu ya mambo mengi tu. Mtu ana ilmu kwamba kamari ni haram, mtu ana ilmu kwamba zinaa ni haram, mtu ana ilmu kwamba kumchekesha chekesha mke wa mtu, kuchatichati naye ni haram. Ana ilmu hiyo, lakini yatakhalla an ilmihi, anaachana na haya maarifa na huu ujuzi, anayafanya anayoyafanya. Tusijitizame wala kuwa na hisia ya kwamba tunayoyafanya yote ni sahihi. La tanzur ila uyubi nnas wanzur ila uyubi nafsik. Hisia hizi zipo na zinarudi kwa sababu mtu anajitizama na jicho la ukamilifu kutokana na vile alivyokuwa navyo au cheo na mfano wake. Mtizamo huu kwa hakika si sahihi na umeleta majanga makubwa katika jamii. Turudi leo katika binau nafs, tuanze kujijenga upya, kujisahihisha upya, na insha Allahu taala Mwenyezi Mungu atakuwa na sisi katika kujisahihisha na kurekebisha mapungufu yetu. Kanuni ya kiakhlaq na ya kimalezi, an-nafsu al-insaniyatu qabilatun litaghyir. Mara nyingi tunasema madama upo hai, upo uwezekano kubadilika, na tulishasema mara nyingi kwamba mabadiliko yanaletwa na wewe mwenyewe na yanategemea tu maamuzi yako. Je, ubadilike au usibadilike? Na ukisoma vizuri utakuta kwamba maamuzi ya mwanadamu yanashinda upanga. Maamuzi ya mwanadamu yanashinda bunduki. Maamuzi ya mwanadamu yanashinda kukaangwa na mafuta. Maamuzi ya mwanadamu yanashinda kuchomwa moto. Al-irada, maamuzi na matakwa ya mwanadamu ni kitu very strong, kina nguvu kupita kiasi. Maamuzi hayo hayabadilishwi na uchawi. Maamuzi hayo hayabadilishwi na kutenzwa nguvu. Maamuzi hayo hayabadilishwi na malaika. Maamuzi hayo hayabadilishwi hata na almashiatul ilahiyya, utashi wa Mungu haubadilishi maamuzi ya mwanadamu. Faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, amua mwenyewe uamini ukufuru. An-nafsu al-insaniyatu qabilatun litaghyir, Ili uweze kubadilika ni sharti uamue ubadiliki, na usipoamua kubadilika utabakia hivyo hivyo ila yaumil qiyama. Anadhihiri al-Imamu al-Mahdi huko hivyo hivyo, na hata akidhihiri al-Imamu al-Mahdi na haujaamua na kutaka kubadilika, al-Imamu al-Mahdi hawezi akakubadilisha. Matakwa, maamuzi ya kubadilika yanatoka kwako. Mara nyingi tumesema inawezekana unatembea, unakwenda sokoni, unakwenda kazini, unatembea na miguu, kichwani umeshafika kazini, umeshaanza kazi, unatembea, unakwenda, unajikwaa, unaanguka. Subhanallah, kipi kimeniangusha? Mbona nimeanguka ghafla, sikutegemea. Sura hiyo hiyo ichukue na uihamishe katika mauti, kufa. Ya saha innaka rahilun fatazawwad, na kuhakikishia ndugu yangu, baada ya kuihakikishia nafsi yangu, innaka rahilun, hakika wewe ni msafiri. Inna sa'yakum la shatta, kila mmoja wetu ana mipango yake ya kujenga, ya kununua viwanja, ya kupanua biashara, ya kuoa au kuolewa, ya kumaliza masomo, ya kushika nafasi tofauti tofauti za kisiasa. Kila mmoja ana mipango yake kichwani, lakini nataka kukuhakikishia kwamba kufa kwako ni kama vile kujikwaa katika ardhi. Ya saha innaka rahilun fatazawwad. Na kuomba ndugu yangu, jiyakinishe katika kukiri kwamba muda wowote unaweza ukaondoka. Ni kama vile kujikwaa. Sallaina ma'ahu aljumaa, Sheikh, lakini tulisallai Ijumaa, kana maana, tulikuwa naye. Khalas intaqal ila rafiqi al-a'la, kashahama, kashakufa. Lakin waadani bikadha wa aliniahidi hiki na kile. Khalas ya akhi, intaqala ila rafiqi al-a'la, kashakufa. Ya saha innaka rahilun fatazawwad. Na wahakikishieni ndugu zanguni, sisi ni wasafiri, hatobaki hata mmoja. Fatazawwad, embu chota yale yanayopaswa kuchota. Tazawwad, toa sadaka. Tazawwad, beba. Tazawwad, kusanya, jikusanyie ya akhi. Tazawwad, beba. Faasaka fi dha lyaumi tarhilu au ghadin, huenda leo ukaondoka au kesho. Safari yako inaweza ikawa leo au kesho. Usighafilike kamwe, falmautu laysa bighafilin, mauti hayawezi kukusahau. Fala yatiyannaka minhu alayka bisaatin, yatakujia muda fulani hivi. Fatawaddu annaka qablahu lam tulad, utatamani kwamba usingezaliwa. Hakuna kutishana. Hii ni alhaqiqa, ni jambo la kweli, na mambo ya ukweli yanahitajia vitu viwili tu. Rajulun yaquluha, ni mtu mwenye kusema, wa rajulun yafahamuha, mtu wa pili anaelewa akasikiliza. Na kila mmoja wetu ni mwenye kumuonya mwenzake katika muda na wakati tofauti tofauti. Kwa hivyo rajulun yaquluha, mtu akasema ukweli, jambo halina shaka, alafu mtu wa pili akasikiliza na akalifahamu akalifanyia kazi. Nataka nikupe siri moja nzuri sana, na hii inawahusu wanandoa zaidi. As'abu ma yahduthu fi waqti alkhilafat hiya as-sarahatu allati akhfatha almujamalat. Ukiona mtu ana hasira kali sana, alafu anasema maneno hujawahi kuyasikia, na kuomba uchukue kalamu na karatasi uyaandike, hakupata fursa huko nyuma ya kuyasema, sasa hivi fursa imepatikana na yasema, usiyapuuze kamwe. Asabu, katika mambo magumu yanayotokea wakati wa kutofautiana na mizozano, as-saraha ni ule ukweli unaosemwa, ukweli ambao muda wote ulifichwa na kule kupakana pakana mafuta. Chukua kalamu na uandike. Ni mke anayasema ameghadhibika, yaandike. Hayo ni ya kweli, na ichukulie hiyo ni fursa sanifu kabisa imepatikana ya wewe kujua yaliyopo katika moyo wake. Wa bilaksi sahih. Na mume amekasirika na poromosha maneno, ni fursa ya mke kuyaandika kwa wino wa dhahabu. Ni fursa ambayo haikupatikana huko nyuma. Asabu ma yahduthu fi waqti alkhilafat hiya as-sarahatu allati akhfatha almujamalat. Ni bosi kwa muajiri, kwa muajiri, mwajiriwa, ni muajiriwa kwa bosi, ni muda sahihi wa kuvuna. Katika mambo muhimu ya leo ni riayatul iffa. Al-iffa ni uwezo anaoutumia mtu katika kuyashinda matamanio yake. Qudratun yuqtadaru biha ala ghalabati shahwa, uwezo, nguvu anayoitumia mtu katika kuyashinda matamanio yake. An-nafsu turidu kulla shay, nafsi haina mipaka, inataka kila kitu. An-nafsu turidu kulla shay, nafsi inataka kila kitu. Alhalal walharam, vya halali na haram vile vile. Nafsi huyatuma macho kuangalia kila kitu cha halali na haram. Nafsi huyatuma masikio kusikiliza kila kitu cha halali na cha haram. Nafsi hulituma tumbo likala kila kitu cha halali au cha haram. Alfarju, tupu. Nafsi huituma tupu kufanya kila kitu cha halali au cha haram. Al-iffa, sifa hii ya al-iffa, uwezo, subra, kuikandamiza nafsi, kupambana na nafsi isikutawale. Qudratun, uwezo, yuqtadaru biha, mtu anautumia, ala ghalabati shahwa, kuyashinda yale yanayotakikana na nafsi. Na mara nyingine kuna asbab, zipo sababu za mtu kuyaendea ya halali au ya haramu, lakini ifa inaweza ikamzuia mtu. Al-ifa. Na wakazungumza maulama wa malezi kwamba vipi unapata sifa hii ya kuweza kuyashinda matamanio, kuweza kuizuia nafsi isiende kwenye haramu na kuibakisha kwenye halali. Wakasema kwanza ni mujahadatu nafs, pambana na nafsi yako. Tumesema hapa matakwa yana nguvu kuliko chochote, maamuzi yana nguvu kuliko sihir, uchawi. Maamuzi yana nguvu kuliko al-ighraat, vishawishi. Yes, Maamuzi ya mtu yana nguvu kuliko vishawishi. Ikiwa maamuzi yanashinda upanga na kukaangwa kwenye kikaango cha mafuta, maamuzi yanashinda hilo. Kwa hiyo upo uwezekano wa mtu kuyashinda matamanio yake. Mujahadatu nafs, pambana. Tarbiyatu nafsi ala sabr, jilee juu ya kuvumilia. Atarbiya ala sabr, jilee juu ya kuvumilia. Muraqabatullah, kujua Mungu yupo. Muraqabatullah, kutambua Mungu yupo, kumweka Mungu katika kila unachokifanya. Upo kwenye ofisi, kamera kila mahala. Da, nataka nichomoke kidogo hapa, lakini kule naonekana kwamba kiti changu ni kitupu. Da, hauendi shekh. Kuna kamera inamulika. Da, nataka kidogo hivi, kuna kamera inamulika. Ya ayuha nnasu ttaqu rabbakum alladhi khalaqakum, mcheni Mungu, muogopeni Mungu. Alladhi, ambaye, khalaqakum, amewaumbeni. Khalaqakum, hamkuwa mnajulikana, akawafanya mnajulikana. Khalaqakum, amewatoeni katika ulimwengu wa kutokufahamika, mpo kwenye ulimwengu wa kufahamika. Khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Kama kamera unaiogopa utaonekana na bosi, basi kwa Mungu ndio umuogope zaidi. Inna Allaha kana alaykum raqiba. Na Mungu ana kamera zake mpaka kwenye mwili wako. Mungu ana kamera zake mpaka kwenye mwili wako. Inna Allaha kana alaykum raqiba. Macho yatatoa ushahidi, watashhadu arjuluhum, miguu itatoa ushahidi, hata viungo husika vitatoa ushahidi. Sahihi bwana. Usiku wa manane peke yako na simu yako smartphone nzuri, bando limejaa, nani ananiona hapa? Inna Allaha kana alaykum raqiba. Istisharu wujudihi, jilee katika kuhisi Mungu yupo, ananiona, ananifuatilia, anajua dogo na kubwa ninalolifanya, anajua kwamba hii picha iliyopita unataka uirudishe kwenye Facebook. Yaani kuna picha imepita hivi, sasa una niirudishe nione kidogo au. Inna Allaha kana alaikum raqiba. Mungu ni zaidi ya kamera. Istisharu wujudihi, jile katika kuhisi Mungu yupo, nipo naye, ananiona, ananifuatilia. Hii itakusaidia uwe na sifa ya al-iffa, kuweza kuyashinda matamanio. Anayajua ninayoyasema, ninayoyafanya. Maisha ya ndoa, tumalize, ni shaklun min ashkali alhurriya. Maisha ya ndoa ni maisha ambayo ndani yake yana uhuru almuqayyada, uhuru uliopigwa pingu. Na napenda kukumbusha kwamba Mkisoma mwanzo mwanzo mwa ilmu al-usul, ilmu usuli al-fiqhi, wanazungumzia hukumu au kanuni. Wakasema hukumu au kanuni huwa tashri'u sadiru min Allahi ta'ala litanzimi hayati al-insan. Mungu anazishusha, anazileta ili kuyanadhimu mahusiano ya watu, kuyaweka sawa mahusiano ya watu. Nataka nikuhakikishie ndugu yangu ulioa, kuna mambo hata ufanye vipi huwezi ukayajua kwa mke wako. Yes, nilisema alhaqiqatu tahtaju ila rajulain. Naomba unisikilize. Ukweli unahitajia vitu viwili tu, mtu anayesema na mtu anaye ufahamu na kuufanyia kazi. Kuna vitu huwezi ukavitambua kwa mke wako, wa bilaksi sahih. Kuna vitu mke wako kamwe hawezi kuvitambua kwako, usivyoweza kuvitambua havikuhusu, na asivyoweza kuvitambua havimuhusu. Huu ni ukweli. Kuna duara la mtu na Mungu wake, duara hilo usiliingilie. Mafungamano ya mtu na nafsi yake. Je, akifanya khiana zaujia itakuwaje? Akifanya khiana zaujia itakuwaje? Sasa utajua vipi shekhe? Akifanya khiana zaujia, akikufanyia khiana utajuaje? Huwezi ukajua. Hilo linamuhusu yeye na Mola wake. Ndio maana mkiangalia leo hii kuna fatwa nyingi zinasemwa kwamba simu ya mke ni mali yake na ukitaka uitumie lazima uchukue idhni kwake. Yes, simu ya mume ni mali yake, mke akitaka kuitumia achukue idhni kwa mwenye simu ambaye ni mume wake. Ndugu zanguni, istisharu wujudillah, embu turudi tuanze kumuishi Mungu katika maisha yetu. Ad-dinu yamna'u min al-khiyana, mara nyingi tumesema dini ndiyo inawafanya watu wasizini. Mungu kuishi ndani kwako ndiko kunamfanya mtu asichati na mwanaume kando. Dini, Mungu. Ad-dinu yamna'u min al-khiyana, kumuishi Mungu, kumhisi Mungu ndiko kunapoyaweka maisha yetu kuwa salama salmin. An-nafsu al-insaniya qabilatun litaghyir, upo uwezekano wa kujibadilisha, upo uwezekano wa kubadilika. Rahimallahu man ahada ilayya uyubi, al-Imam as-Sadiq alayhi afdalu salati wa atammu taslim. Rahimallahu mra'an, Mungu amrehemu, man ahada ilayya uyubi, yule atakaye nifungashia aibu zangu kisha akanipatia kama zawadi. Jiweke muweko wa kukubali nasaha, jiweke muweko wa kupokea aibu zako kwa watu, jiweke muweko wa kushaurika. Watu wanakufahamu vizuri sana. Ishi kama mwanadamu. Kullu ibni adam khata wa khairul khata'ina at-tawwabun. Kila mmoja wetu anateleza, na bora ya wale wenye kuteleza ni wale wanaojirudi wakajisahihisha na kujibadilisha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin wa alihi at-tahirin. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah. Ni mwezi wa Dhulhijja, katika miezi muhimu sana. Ndani yake kuna ibada kubwa na muhimu ya hija, ibada ambayo anaipata taufiki ya kwenda kuhiji na akaimaliza ibada hiyo, anakuwa kayaumin waladathu ummuhu, msafi mweupe, hana madhambi, kana kwamba ile siku aliyotoka katika tumbo la mama yake. Ni ibada na fursa muhimu sana. Katika mambo yanayopesisha kwenda kuhiji, hususan kwa watu wa kawaida ambao kidogo mambo ni ya kawaida, si mazuri sana, ni kuhakikisha kila siku minal yaumi, kuanzia leo, soma Suratu Nabai amma yatasaalun anin naba'il azim alladhi hum fihi. Soma mara moja tu kila siku, usiache. Soma kuanzia leo, kesho mpaka mwakani. Naamini utakuja hapa tukuombee dua ya kutuaga unakwenda hija, kwa sharti usiache hata mara moja. Ni fursa muhimu sana. Kayaumin waladathu ummuhu, mweupe msafi, huna makosa wala madhambi, kama ile siku unazaliwa katika tumbo la mama yako. Ni ibada muhimu. Inshallah tunaombea Mungu wale waliokwenda na kupata taufiki ya kwenda kuhiji, insha Allah waende salama na wamalize ibada ya hija salama, na Mungu vile vile awape thamara hili la kusamehewa madhambi. Na sisi ambao hatujapata taufiki, tunayo fursa bado ya kuishi, na maadama unaishi chochote kinawezekana insha Allah. Kwa tunaomba Mwenyezi Mungu na sisi atupe taufiki ya kwenda kuhiji Maka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala bid'atihi at-tahira Fatimata az-Zahra sayyidati nisa'il alamin Muhammad, wa salli wa sallim ala ibn ammi amiril mu'minin wa qaidil ghurril muhajjalin imamil mashariq wal magharib Asadillahi al-Ghalib Ali ibn Abi Talib alayhi afdalus salati wa atammu at-taslim Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sibtay ar-rahma wa imamay al-huda al-Hasan wal-Husayn sayyidai shababi ahli al-jannati ajma'in. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala a'immati al-muslimin Zain al-Abidin Ali wal-Baqir Muhammad was-Sadiq Ja'far wal-Kadhim Musa wal-Ridha Ali wal-Jawad Muhammad wal-Hadi Ali wal-Askari Hasan wa Muhammad ibn al-Hasan al-Mahdi al-Muntadhar alayhim afdalus salati wa atammu taslim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin.
Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin wa aqimis salat.